Yangu mimi ujue leo nileta hapa leo ni kuhusu mdogo wako. Babla, nasikia huko vifununu fununu mtaani. Mara nyingi yupo na Bobo. Mara nyingi anakuwa na Bobo, ni yeye na Bobo. Sasa ndo nashindwa kuelewa hapo. Alafu sasa kinachoniumiza sana kichwa, yule Bobo ana wanawake wengi. Sasa ile kuja kutambua Bobo anaishi hapa ni ngumu, maana kuna muda unakuta anakaa hapa kwa mwanamke anamaliza anaondoka anaenda anakaa hapa, anamaliza anaondoka anaenda anakaa hapa. Itakuwa sana ngumu kwangu kujua, lakini mimi nataka nikuhakikishie dada yangu, mimi nitahakikisha napafahamu kwa Bobo na tutampata vizuri mdogo wako.
Yaani kwanza nikushukuru mno. Unajua umeupiga mwingi. Hey. Yaani hadi hapo ulipofikia, yaani umefanya bonge la msaada. Kujua tu yani kwamba kumbe anaonekana Babla. Yaani kwangu furaha kwamba kweli mdogo wangu kweli haonekani, lakini kumbe ni mzima. Kwanza hadi hapo tumeshapata mwanzo mzuri. Yaani hapo kikubwa zaidi ni kumpata tu huyo Bobo. Najua tukishampata huyo mambo yote yataenda sawa. Yaani una roho nzuri we binti jamani. Yaani kwanza umefanya jambo la maana. Huo ndo ushoga. Yaani ukisikia ushoga ndo huo. Wa shida na raha. Wewe shoga yangu wewe unajua ushoga. Wewe unajua maana ya ushoga. Yaani unampambania kama ndugu yako. Yaani hapo sasa tukishampata huyo Bobo, Babla naye tumeshampata. Ah! Mtoto kaniendesha huyu mimi. Yaani ngopo sielewi kabisa hapa nampata wapi.
Lakini dada yangu mimi nafanya hivyo kwa sababu nampenda rafiki yangu na nampenda shoga yangu, ndio maana nafanya hivyo. Hapa penyewe hatujui ni mzima kaisha kufa, maana mtu mtaani haonekani.
Usiseme hivyo jamani wewe. Usimwombee mabaya.
Sawa, mimi simwombei mabaya, lakini naumia.
Maana nitavurugu hapa tu, nimevuruga hapa tu, Simoni nimevuruga. Akipatwa nayo mabasi ndo kabisa mtu nitachanganyikiwa, nitakuwa chizi. Sasa hapa mimi nachoona kikubwa mno hapa ni kwanza kupeleleza sasa huyo Bobo tunampataje. Mimi nitajitahidi kumpeleleza na utapeleleza.
Ndio.
Ukijua tu wewe njoo niambie. Wewe haina hata haja wewe kuonekana kwamba tumeonekana.
Usijali.
Wewe njoo niambie mimi. Mimi nitajua nitaenda kuongea naye nini. Ataniambia tu. Huyo atasema.
Ndio. Atasema yuko wapi, maana tumeshangaika, tumeteseka, tunamtafuta.
Kanyaga twende, siku zisonge,
Yaani ujio hapa shemeji yangu, nataka msaada wako. Ukiachana na yale yote ya nyuma, yaani leo nimekuja tu nahitaji msaada wako sana. Naomba umwambie ndugu yako ahangaike anavyohangaika, atumie kila sketi anayoiona, ila mimi anioe, aniweke ndani. Yaani mwache ahangaike sasa hivi, aende huko, yaani ile anachohitaji ni nini? Ni ndoa. Ndio msaada anaohitaji shemeji yangu.
Ndoa.
Sitaki masekeseke ya aina yoyote. Ninachotaka mimi ni ndoa. Mwache ahangaike anavyohangaika, ila ninachotaka ni nini? Ni ndoa. Yaani ndio ninachohitaji unisaidie shemeji yangu.
Ah, shemeji, kwa hilo usijali, maana nimesha kuzoea kwamba ukijaga shemeji hii na hii mpaka mwenyewe muda mwingine unakaa na wasiwasi, ujue unaogopa ogopa, lakini kwa leo naona umekuja kiustaarabu shemeji, hilo jambo limeisha. Kiukweli jambo kama hilo ndio ambalo lilikuwa linatakiwa siku zote, sio kwamba unifuata nini na visu unanitishia nini. Ah, shemeji, inakuwa ipendezi hapo fresh.
Basi sawa shemeji yangu, nashukuru kwa hilo. Acha mimi nikuache, kaendelea na mambo mengine.
Ah, haina shida, mimi nipo tu hapa namsikilizia sikilizia jamaa.
tunavyoishi hizi shida na dhiki tunaishi nazo tena kibishi tu wasaka.
Shoga yangu, leo na jambo zuri la kukwambia. Najua wewe lazima utalifurahia. Kuna mkaka fulani hivi, kuna siku nilikwambia alinitafutia chumba kipindi kile.
Ah, Bahari Bobo. Huyo.
Shoga yangu jana kanifata, kanitongoza, kaniambia wewe mdada mzuri, haitakiwi kupitia ulopitia, kashfa nyingi, sijui nini na nini. Mimi tangia hapo zamani nilikuwa nakupenda, sema ndo hivyo, nikaamua tu nijizuie. Ana maneno mazuri huyo.
We.
Si amenitaka. Nikamwambia vipi una hii mimba? Kaniambia oh, sijui wewe ni mwanamke mzuri, hutakiwi kupitia maisha unayopitia, kashfa sijui nini na nini. Wewe Yaani hata ingekuwa wewe shoga yangu ungeshindwa kukataa kwa maneno yale.
Hebu usimalize kwanza uone. Umekubali umekataa?
Nitakataaje shoga yangu?
Yaani sasa katika siku umenifurahisha, umenikosha leo shoga yangu. Haya vipi kuhusu yule?
Nimeambiwa natoroshwa.
Hapo ndo nilipokuwa napataka. Yaani mimi hapo nimekuunga mkono moja kwa moja shoga yangu. Kwanza nilipokuwa ninamchukia yule. Alikubaka. Leo iliniuma, nilishindwa tu kufanya uamuzi. Ila kama umetongozwa shoga yangu, unaolewa. Sijui mimi nitakuwa MC kwenye hiyo party.
Najua tu.
Isijekuwa unanitania.
Kweli kanifata, kanitongoza, kaniambia atanitorosha na hii mimba anaikubali na ataenda kutoa mali. Unajua nilikuwa na ndoto ya kuolewa kwa mali. Sema ndio hivyo leo nikute ikabidi niyavumilie hivyo hivyo.
Yaani nilivyo kwanza simpendi yule shemeji, usikasirike, nilikuwa kwa kweli simpendi. Nilikubali tu kwa ajili yako. Ila kama umemkubali na yuko tayari kwa ajili ya chochote juu yako, yaani hapo itakuwa hivi. Nimefurahi. Hebu niambie, ulilizia kwa moyo mmoja, sijakuwa baadaye si alikuwa ananifanyaje sini na nini? Umelizia?
Nimeridhia shoga yangu lakini nina hofu kidogo, ila ndio hivyo nisharidhia tayari.
Sasa hofu tena inatoka. Hivi unajua kwamba hii ni jamii. Sasa wewe kama umeshamkubali mtu kakutongoza na mwenyewe umemlizia, uni ndo vizuri? Yule alokubaka hata baadaye mtoto akitoka baadaye si mmezeka unaanza kusema ulinibaka. Mtoto anaanza tena kumwambia babako alinibaka ndo kapatikana. Hebu nipishege bwana, mkubalie bwana Bobo na wewe.
Nishamkubali shoga yangu.
Songe, siku zisonge, ndo kina sisi, yeah.
Ah, bana. Jaki kanifuata. Ana lengo hili moja. Kwa hiyo ndugu yangu nataka ujipange. Mtoto anataka tu aolewe. Yaani ujinga ujinga kwa wote fanya, lakini yeye mweke ndani.
Ndoa ipo. Ndoa ipo.
Ipo.
Ila wewe si ndo kijumbe?
Ndio.
Wewe ndo kibendera ni nataka kuagiza ni. Basi naye mfikishie hili. Mwambie ndoa ipo. Ila kwa sasa aniache. Aniache kwanza nipate tuzo. Yaani lile jambo letu ambalo siku zote ambalo nalipiganiaga siku zote litiki. Ile swali kitiki tu kinachofuata ndoa yake.
Imeisha.
Ndio hivyo.
Mamwera mamruki tunaishi nao na tuko peace
Teddy. Mimi bwana kwa kweli hapa sina hata muda wa kupoteza. Sawa. Kikubwa nilichokuitia hapa kwamba bwana mimi nina rafiki yangu. Nina rafiki yangu bwana, naweza nikasema ana matatizo kidogo, sijui niseme, sijui niliwekeje ili mradi uweze kunielewa. Wewe ni mwanangu sana. Sawa. Na naamini katika hili hutoniangusha.
Kwanza ulijuaje hizo habari? Mimi ndio nilikuwa nazitaka. Kwa sababu kwanza yani huu mtaa wote nimeshazunguka. Kila nampata, nilikuwa naomba Mungu nipate mwanaume kama yeye. Ila kwa kuwa kashajitokeza, sitakuangusha.
Sijategemea kabisa.
Siwezi kukuangusha. Yaani hata sasa hivi ukitaka mguu wako mguu wangu nipeleke. Na hata kitaka mwezi huu ndoa ipite ipite.
Mashallah. Basi sawa, mimi nadhani hiyo ni jambo dogo sana na litakuwa limeisha. Sina maana yake.
Yaani hiyo imeshaisha.
Uzuri mtu wenyewe ni handsome pia.
Hapo sasa.
Ehe, na pesa ipo.
Hapo ndo pazuri.
Na pesa ipo, uhakika yani.
Kwa hiyo anaitwa watu pata shida.
Aya, nafeli wapi? Wewe tu.
Hakika Mungu kasikia kilio changu.
Alhamdulillah.
Yaani hata sasa hivi ukitaka unipeleke nipeleke, na kitaka hata ndoa ipite tu.
Usiseme hivyo. Unanichanganya.
Na nitampenda.
tu. Kwatu hatokei raisi, hatokei waziri, asifa mbaya tundu pana stahili.
Mimi nishachoka ujue. Mbona kwa mvivu namna hiyo? Mwanamke gani kutembea tu pana kushinda.
Ah bwana, umenitembeza mbali sana.
Nikwambie tu. Hapa tunatembea mpaka pale kidogo tu. Tunakuwa tushafika.
Bwana.
Please. Twende bwana. Unadeka. Jikaze na wewe unalegea sana. Tatizo
Shoti.
ni miili hiyo.
Babla. Babla. Nakuita mara tatu Babla. Kwa kweli mimi Mungu aliniambia nipite hii njia. Kwa kweli nakushukuru Mungu wangu. Binti, ulikuwa wapi siku zote hizo? Sisi tunahangaika kukutafuta mchana, usiku, tunashindwa kukaa kutuliza miguu yetu nyumbani mpaka ndara zinatuishia barabarani. Binti, Hata kutuonea huruma hamna. Kwa kweli umenishangaza kwa hilo shogangu, hata mimi udugu wako kuniambia uko wapi ukashindwa.
Niishie hapo hapo shoga. Kwanza. Yaani kwanza mimi hapa nipo mwingi sana, nipo kipenzi, nipo. Alafu cha pili nina mambo mengi. Kwa hiyo mwezi kila muda mkaa mnaniona mimi tu. Alafu swala la dadangu kunitafuta na wewe sijui hilo kwanza kuhusu swala la dadangu mimi nalihendo. Alafu haya masuala mengine unaongea kipenzi kwa hapa hayahitajiki. Ukitaka kuniuliza maswali mengi kuhusu mimi sijui nini, nipigie simu.
Nikupigie simu? Simu zako namba yako yenyewe haipatikani. Alafu unasema nikupigie simu. Eh? Upo serious wewe?
Subiri kwanza, nipigie simu. Nina safari nyingi. Hapa tu unavyoniona ndo kama hivi. Nipigie simu kipenzi.
Bye. Ni watoto wa siku hizi bwana.
Habari unayo?
Wanapita pachafu, yani level za chini ndo natokea mimi.
Mpenzi wangu, yaani nimekutafuta mpaka za siku.
Sema sweetheart.
Nimekumisi.
Nishinde mimi. Yaani mimi more than.
Nilikuona. Mpenzi wangu, yaani nilivyokumisi.
Ushinde mimi.
Nilivyokuona tu hapa nikafurahi. Kwa hiyo, mimi hata sina mengi ya kuongea. Nimekumisi kwa nilikuwa nataka tuende nyumbani.
Umekucha.
Kulikoni?
Hamna, unajua nini baby? Leo kesho kesho kutwa kuna mambo kidogo hivi na seti seti.
Kwa hiyo
Sawa. Kwa nikimalizana nayo mambo nitakutafuta.
nisikilize. Nisikilize. Mimi hayo mambo yako mengi sitaki kuyasikia. Sawa? Nimeondoka almost miezi. Kwani ulikuwa hujui narudi lini? Kwa nini ukumaliza hayo mambo yako mengi?
Najua mimi na mambo mengi.
Hayo mambo yako utakuwa umemaliza kabla mimi sijarudi.
Ndiyo sijamaliza.
And uzuri ni kwamba ulikuwa unajua narudi lini na nilikupa taarifa. Kwa hiyo hizo excuse zako sitaki kuzisikia. Sawa baba? Haya, inuka hapo tuondoke.
Lakini mimi sijamaliza
Sina mambo mengi ya kuongea, kipenzi changu. Sawa? Basi. Twende.
huku.
Nyumbani kwangu pajui. Ainuka basi. Twende.
Bobo.
Utaniua ndugu yangu kwa pressure unajua.
Ah. Hii ndugu yangu na shida gani? Maana nimekuja hapa nafanya hivi mkono. Vipi? Eh?
Shida ipo mzee wangu.
Ehe.
Yaani shida ipo alafu ni kubwa mno. Na sijui nawezaje kulitatua ili jambo. Yaani nahisi kabisa ule mpango wangu, ule mchezo ule naenda kufeli.
Ah. Unafikirije na wakati umeniambia kwamba tayari kuna mambo ushaweka sawa?
Shida sio kuweka sawa, sawa nimeweka sawa lakini yaani naona kabisa naenda feli. Yaani naona kabisa naenda kufeli. 99% naenda kufeli. Hivi si unamkumbuka yule mpenzi wangu yule wa zamani?
Ah, yupi sasa una wapenzi wengi mzee?
Ah, tena na hivyo vitu pressures bwana.
He!
Amerudi.
Ha?
Na kama unavyojua ni mtata vibaya mno.
Awe.
Huku pia tena kuna Jaki. Naye moto ule ule. Unadhani mimi natoboaje kwenye hiki kipengele?
Bobo. Sikiliza, swala hilo limeisha. Wewe si unaniambia kuna mtaalamu ambaye upo naye? Eh? Yule pale anaanza kukata yale midomo ya mdomo. Kimya. Yaani ukafanya kitu yani umetuna ni tu.
Oa, ndo maana kuja wewe hapa.
Eh?
Yaani ndo maana kuja wewe hapa. Yaani kitu kilichotokea hapa nilikuwa na stress, nilikuwa nawaza nawezaje kulitatua hili.
Ah.
Yaani peke yangu nimekaa nimetafakuri bila bila.
Ah?
Sasa unaona ndio maana nikasema katika wengi kuna mengi.
Ndo kama hivyo.
Jambo dogo kabisa hilo. Hilo jambo dogo na limeisha.
Kabisa.
Nitafika, nitamwelekeza, wale wakija wote midomo.
Yaani kama ule msemo wako unasemaga aje? Si kuku nini? Jioni kifika jioni yani kama kuku.
Kuku wako kwa mwenyewe, kwani uanze kumkimbiza? Wakati ikifika jioni mwenyewe bandani.
Huyo.
Mapema tu umu.
Yeah. Panaitwa Swahilini, panaitwa Swahilini, yeah. Hakuna ninachomiliki mara yana hizi pisi kingine mi sina, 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 ndo maana langu jina, jina, jina MFALME Kijora, MFALME Kijora, mi MFALME Kijora,
Dada.
Karibu.
Asante. Shikamoo dada.
Marahaba mama.
Poa dadangu, mimi kuna taarifa hapa nimekuletea.
Taarifa gani tena hizi?
Taarifa yenyewe ni kwamba mimi nimeshapajua kwa kina Bobo.
We.
Ndiyo dadangu, kwa kina Bobo nimepajua.
Hey, yaani leo umeletea habari nzuri kwa kweli. Kwa hiyo tukienda huko tunampata.
Ndiyo, yani hapa hivi tukienda huko lazima tumpate.
Sasa shoga yangu, mchuzi utakunywa hivi hivi wa moto. Ukipoa tu hauna ladha.
Ndiyo.
Hapa naweka fagio hata siingii ndani. Twende huko huko.
Ndiyo, tunaondoka sasa hivi.
Twende.
Yaani huko ndugu yangu lazima leo tukampate.
Yaani siondoke hadi nipate mdogo wangu.
Ndiyo.
MFALME Kijora, mi MFALME Kijora, MFALME Kijora, yeah. Oh yeah, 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 yeah.
Mzee wangu, hii dunia ina watu na viatu. Yaani watu ni wabaya mno. Unajua watu ni wabaya.
Kwa nini?
Huku tunapokuja kuelekea, watakuja tu kugundua mimi nimemweka wapi baba. Yaani najua watu watakuja kujua. Kuna watu wanajifanya kama mapanya ni wapeleleza peleleza mambo ya watu. Sema nini? Itafahamika.
Nataka kabisa ukanionyeshe huyo mtu. Sitaki kabisa masiara.
Usijali, lazima nikakuonyeshe.
Nionyeshe.
Usijali.
Kwa hiyo hapa ndo tumeshafika.
Ndio tumefika, sogea uangalie. Unamwona yule pale? Huyo huyo ndo anayejua mdogo wako yuko wapi.
Aha. Basi sawa. Mimi niseme asante tu kwa kunifikisha hadi hapa.
Usijali. Mbane huyo huyo ndo atakuonyesha mdogo wako yuko wapi.
Sawa. Nitakuletea majibu.
Usijali.
Huo ndio uko hivyo. Lakini mimi kila kitu nishakika sote.
Ehe, hapo hapo. Bora nilivyokutana na wewe. Mwanaume usiokuwa hata na aibu. Hivi una akili timamu wewe? Eh? Huo bongo wako unafanya kazi. Hivi unamchukua kabisa mtoto wa mtu afu unamfungia yani. Au una hata wasiwasi. Wala uwazi kama na ndugu atamtafuta au? Eh? Sasa nakwambiaje? Nataka ukanionyeshe mdogo wangu yuko wapi. Nitakujazia inzi sasa hivi hapa, sawa? Mwenyewe nimevurugwa, sina akili vile vile. Wewe jitoe betri. Weka kimya hivyo hivyo usinijibu. Sasa mimi naongea afu unasimama, maana yake nini?
Nahisi nikikaa hatutaweza kuelewana. Ni bora wote tusimame ili tuweze kuzungumza kwa marefu na mapana.
Naomba unisikilize. Tuelewane tusielewane. Yaani hapa mguu wako mguu wangu. Tunaenda hadi huko kwako huko. Ukanipe mdogo wangu mimi niondoke. Hivyo una yaani kuna
Kama utojali my dear. Ile eneo sio rasmi kwa ajili ya mazungumzo mimi na wewe. Kama
hilo eneo sio rasmi la kuzungumza mimi na wewe. Kumbe unalijua hilo. Nitakujazia enzi sasa hivi, sawa? Mwenyewe nimevurugwa, sina akili vile vile.
naomba kama dakika 5 hivi tukae pembeni tuzungumze, nahisi utanielewa. Lakini hapa sio sehemu rasmi kwa ajili ya kuzungumza ili tuweze kuelewana.
Sasa naomba unisikilize. Sasa naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini kabisa. Hizo dakika 5 nazokupa. Hakikisha ukimaliza au maongezi yako unaenda kunipatia mdogo wangu. Tena sasa hivi, maana una aibu wewe.
Nimekuelewa.
Naomba ongea haraka haraka na kusikiliza.
Mbona kwa mkali? Yaani mimi sijawahi kuona mwanamke mzuri afu anakuwa mkali.
Hivi unakisikia unachokisema kweli?
Ya nakisikia ndio maana nasema. Okay, listen.
Labda tu mimi nikupe habari kwa ufupi ambazo zifahamu. Kwa kipindi chote hiki kifupi ambacho ulikuwa ukimtafuta dada yako, sijui ndugu yako, kuna sehemu yupo. Sijui utaniamini vipi, lakini huu ndio ukweli. Ndugu yako alichukuliwa na mtu kwa nguvu. Sawa? Na huyo mtu anaitwa PT. Alimchukua na kumpeleka nyumbani kwake. Kwa kipindi chote hicho alichomfungia, ikasemekanika pia alimbaka. Kwa hiyo sasa sijajua nini kinaendelea, ni kwamba anaona aibu kurudi nyumbani ama ni vipi? Hilo moja. Pili, nadhani unamuelewa vizuri yule rafiki wa ndugu yako, si ndio? Yule binti sijui anaitwa nani. Sawa. Yule binti mimi kanikuta mara kadhaa na ndugu yako, yeye akawa ananihisi tofauti, na ndio maana alipotoka kukutoa wewe huko kaja kwa kulengesha kwangu moja kwa moja kwa ubaya. Lakini kwa kipindi chote ambacho mimi nilikuwa nikikutana na ndugu yako, mimi plani yangu ilikuwa hii moja. Plani yangu ilikuwa mimi namna gani naweza nikakufikia wewe, namna gani mimi naweza nikakutana na wewe.
Hebu subiri kwanza. Naomba uniache kidogo. Hivi unasema mdogo wangu kabakwa?
Huo ndo ukweli, na ndo maana labda anashindwa kurudi nyumbani kwa aibu, anafikiria ataanzaje kukueleza dada yake. Lakini mimi sina ubaya na ndugu yako wala sina ubaya na mtu yoyote, isipokuwa mimi nilikuwa karibu na ndugu yako, lengo na madhumuni kuweza kukufikia wewe.
Hebu subiri kwanza, unajua unanichanganya kidogo. Sasa unaweza ukanipeleka hadi kwa huyo mtu anapokaa.
Nitakupeleka lakini kwa sharti
Masharti tena.
ni dogo tu, kama nilivyokuambia. Lengo na madhumuni la mimi kuwa karibu na ndugu yako ni kwa ajili ya kwako wewe. Nimetokea sana kuvutiwa na wewe, yaani nimetokea kukupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Nahitaji nifanye uwe mama watoto wangu, na ndio maana nilikuwa karibu na ndugu yako ili mradi niweze kufikia wewe, niweze kueleza hisia zangu juu yako na si vinginevyo. Ila watu walikuwa wakinijengea mimi ubaya na picha mbaya juu ya mdogo wako. Ama wewe pia umesikia habari zangu nyingi sana, inawezekana ni za kweli kwa wao wanavyosema midomoni. Nifanye nije kuwa baba watoto wako na uwe mama watoto wako. Nakuhitaji.
Haki ya Mungu, kweli duniani kuna vituko. Hivi, yaani wewe unanipenda mimi?
Yes. Na nahitaji nikuoe ili mradi uwe kuwa mama watoto wako. Please. Kama hautojali.
Hivi kwa hiyo nisingekuja hapo, ungeniona saa ngapi na maneno yako ungeniambia muda gani?
Ningetafuta njia yoyote, na ndio maana nimejaribu sana kufind out kwa karibu na ndugu yako ili mradi niweze kufikia, lakini imeshindikana. Kwa kila linalopangwa ujue, yani kila linalotokea Mwenyezi Mungu amelipanga. Kwa hata hili pia limepangwa. Kwa ilipangwa kwamba leo mimi na wewe tuweze kukutana nami nikueleze ninachojisikia.
Haki ya Mungu. Sasa sikiliza. Naomba unisikize kama, yaani naomba unisikize kwa makini kabisa. Kwanza mimi sasa hivi kichwa changu kishavurugika. Yaani hata sielewi. Na maneno ulioniambia ni mazito mazito mno. Kwanza sijategemea kama mdogo wangu kafanywa hicho kitu. Na mimi mwanzo nilijua ni wewe kwa sababu mwanzo nilielekezwa ni wewe.
Yeah.
Ila sasa nimekuelewa. Ila hilo swala lako naomba nitafute siku nyingine kabisa tofauti na leo. Leo mimi siko sawa.
Mimi naamini leo ndo siku, yani ndo siku pekee iliyobaki. Ikipita leo utasikia mengi zaidi kuhusu mimi. Na mimi sitaki hilo. Nataka nikuthibitishie pindi mimi na wewe tutakapokuwa pamoja kwamba haiko hivyo. So please Lea, niko chini ya miguu yako. Naomba unielewe, mimi mtoto wa mwanamke mwenzio, nina moyo wa nyama na nahitaji upendo wa dhati. Kwa kipindi chote nilikuwa nikitafuta mwanamke mzuri wa kuweza kutengeneza. Please Lea, niko chini ya miguu yako na kuhitaji kwa kweli ili niweze kufanya kwa mama watoto wangu. Naomba. Hautojutia kuwa na mimi na kuahidi. Nakuhakikishia nitakupenda, nitakulinda, nitakujali, nitakuthamini siku zote katika maisha yangu.
Sawa. Mimi nimekuelewa.
Nakubali. Kweli. Kutoka ndani ya moyo. Niambie kitu kizuri basi na mimi nitakupa.
Nakupenda pia. Ila naomba kwanza unisaidie kumtafuta mdogo wangu ili nimpate.
Usijali, jambo dogo kabisa.